Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa watu wa Kakamega, mimi nataka mniangalie vizuri, si ndio? Sasa niwaulize, si mnajua kuna majamaa wengine wananijaribu, hati wanajaribu kushindana na mimi. Mimi niwaulize watu wa Kakamega, yaani ule mjamaa ule mwenye yako na pepo ya ukabila na chuki na migawanyiko, ati huyo mtu anaweza kutupeleka mahali popote? Ule jamaa tulimfukuza bunge, ati anaweza kutupeleka mahali popote? Mimi nawaambia watu wa Kakamega, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi tumemalizana nayo. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie wale majamaa, kwanza huyo muungwana, huyo jamaa wa pepo ya ukabila na chuki, mimi namwambia kutoka Kakamega, wewe huna nafasi katika Kenya hii. You have no opportunity to divide the people of this great nation called Kenya. Pepo yako ya ukabila utapeleka mahali pengine, sio taifa letu la Kenya. Mtu ambaye anajifanya, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, si tunasikia huyo jamaa anaongea ati mambo ya wizi? Si mnasikia ati anasema ati kuna wizi? Mimi nataka niwaulize huyo mjamaa, si yeye alienda kwa kitanda ya ndugu yake, kitanda ya ndugu yake akiwa mgonjwa, akaenda akabadilisha wili ya ndugu yake ili kunyima haki yao mayatima na wale wajane, alafu anakuja hapa kuongea ya kwamba wizi. Wewe ambaye unaibia mjane, unamuibia yatima, unaibia ndugu yako akikufa kwa kitanda, wewe unatuambia mambo ya wizi za ngapi? Unatuambia mambo ya wizi kwa kupeleka wapi? Nyinyi mnanielewa watu wa Kakamega? Hawa watu nitamalizana na wao asubuhi na mapema. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Nataka nimuulize, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, si wanasema ati mambo ya mauaji? Si wanasema ati mambo ya mauaji? Mimi nataka niulize huyo jamaa, wewe muungwana, jua wewe, mimi najua maneno. Wewe umeenda ukatia mimba watoto wawili wawili, watoto rika ya watoto wako, alafu hao watoto ukawaua, alafu unatuambia mambo ya mauaji. MUUAJI ni nani? Ni huyo MSHENZI? Si huyo MSHENZI? Ni huyo mkabila ama si huyo mkabila? Akwende asikwende? Akwende asikwende? Aende asiende? Mtu MUUAJI. And I want to say without fear of any contradiction, don't tell us about theft. You are a cold-blooded thief, one who goes to manipulate the will of his brother to disinherit his children and widows, and you want to tell us about theft. A man who steals from the dead, a man who steals from widows. You want to tell us you are going to lead. You are going to lead nothing. You are going to lead nowhere. You are going to lead no community. You are going to lead no nation. Ni kweli ama si kweli, my friend? Tuko pamoja. Some character who goes impregnates small girls the age of his children, and then he kills them, and then he wants to talk to us about matters killing. You who kill small children after impregnating them, you want to tell us about killing. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Huyo mtu apotee asipotee? Alafu anashinda akizunguka ati kwa makanisa, anazunguka ati kwa maduka, anazunguka ati kwa mazishi, ati anatuongelesha. Wewe MUUAJI unatuongelesha nini? Wewe mwizi ya kuibia watu wamekufa unatueleza nini? Wewe ni bure kabisa, wachana na sisi. Kenya itasonga mbele bila wewe. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Tuko pamoja, my friends. Jana, wacha niwaulize, jana nilisikia wale majamaa ati wana